Harmonize ameunga mkono hoja ya MBOSSO Khan kuhusiana na pesa, Mura, Chambi Chambi, Sarali, Saralio, zina majina mengi sana pesa. Ameungana na MBOSSO Khan kusema kwamba jamani, watu tunajiacha sana kwenye shows, mengi yanatukuta. Ukiwa unachukua pesa, ujue tunakupa kwa mapenzi. Sio kwamba haziumi, zinauma, ni vile tu tunatoa kwa mapenzi. Unakumbuka mara ya kwanza MBOSSO alisema kwamba kwa jinsi ninavyojiacha, ninavyocheza hivi kwenye show, afu kuna mtoto wa mtu anataka kuja kuchukua pesa yangu kiulaini kabisa. Jamani, mwage na huruma basi. Harmonize anasema unaona sasa maswaibu yanayomkuta mpaka kadondoka stage na nini, alafu kuna mtu tu anafikiri ile pesa haiumi. No, pesa inauma bro, pesa inauma. Sijui tunaelewana. So tuwe tunaheshimu pesa za watu. According to Harmonize, yeye anatoa kwa mapenzi tu, sio kwamba haiumi, inauma, ila anatoa kwa mapenzi. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media na bado tunaendelea na show ya Harmonize ile ya Moshi. Yeye mwenyewe bado anaendelea kutupa vionjo vya Moshi, yalotokea, anayotaka kusema, basi anajiacha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na sisi ni wakina nani hata tubishane na Harmonize kwa kile ambacho anataka ashare na wananchi? Sisi sio watu wa kusema tutabishana na Harmonize kwa sababu yeye ana hiki cha kusema, kwa nini sisi tumbishie? Mara ya kwanza sikasema anataka achore, mara ya kwanza sikasema anataka achore tattoo ya mlima Kilimanjaro kwenye mguu. Sawa. Sasa hii ya pili anasemaje ujue? Hii ya pili anasema kwamba kwanza ameposti video clip ambayo alikuwa kama ana, sio kama anadondoka, alidondoka stage, na hii video clip tuliposti sisi wenyewe Rick Media, alafu akaipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika mkiwa mnachukua hela zetu mwe mnawaza haya matukio, akaweka emoji analia. Sio kwamba tunazo nyingi, tunatoa kwa mapenzi, zinauma. Wanaume, uungwana, utu uzima ndio vinatufanya tuwe kimya, sio kwamba hatuumii. Imagine umeumia kwenye mazoezi na unataka kushinda game. Oh! Harmonize huyo, Harmonize huyo. Hii yani ni same same na ile ya MBOSSO. MBOSSO naye alianza kwanza kwamba njaa mbaya, vijana someni, alafu ya pili akaja kuposti anacheza, afu akaandika yani kwa jinsi ninavyocheza hivi, afu bado kuna mtoto wa mtu anataka kuja kuchukua pesa yangu kiurahisi kabisa. Oh! Mwe na huruma basi. Yani ni kama wameongozana kwenye mawazo yale kwamba jamani, hizi pesa mnazozichukua hizi sio kwamba haziumi, zinauma, ila basi tutafanyaje? Mwe na huruma basi, unajua zile. So yeah, Harmonize nafikiri hii ni mwendelezo tu wa zile zile posti zake ambazo alikuwa na posti kipindi kile kuhusiana na jinsi gani ambavyo hataki mapenzi kwa sasa hivi, anataka kuwa single. Ile ya kwanza alisema alikuwa kwenye mapenzi ambayo alikuwa anatumia pesa lakini ana pretend kama hakuna kilichotokea, lakini alikuwa anaumia. Manake ukipretend manake sio cha kweli hicho kitu. Kwa hivyo alikuwa anaumia, na hapa bado anazidi kusisitiza kwamba kwa jinsi ambavyo wanakutana na magumu huko kwenye kazi zao na nini, bado kuna mtu anaamini kwamba hizi pesa eti haziumi anavyopewa. Zinauma. Ila wanaume busara zao na nini ndo anaamua kukaa kimya, lakini zinauma. Sema hii imenichekesha, sijui hata kwa nini imenichekesha. Well, kama tutakuja niseme kuoanisha mambo, tutagundua Kajala alitumia pesa nyingi za Harmonize, kwa maana ya Harmonize alimnunulia Range kama ambavyo anasema, anaitwa nani, Aristote, lakini pia alimpeleka vacation sehemu mbalimbali. Zanzibar walienda kulisha twiga mwanzoni kabisa, kati mtindo huu mashuhuri umefika nchini. Maana ulikuwepo, watu walikuwa wanalisha twiga bana, sema wabongo wengi wakashtukia mchongo wakaenda kuulisha twiga. Sasa wao walienda siku za uso, I mean za mwanzoni kabisa zile za kulisha twiga. Nafikiri hata bei ilipanda kidogo, maana ilikuwa ndo trend, si ndio? Alafu ukimcheki ni Harmonize, ukimcheki yuko na Kajala, we pesa lazima iwe kubwa, trust me. Sasa Harmonize alispend pesa mingi kwa Kajala. Pesa nyingi nyingi, big big. Na nafikiri ameanza kusema sasa hivi mambo ya kuumizwa na kutumia pesa akati ameachana na Kajala. Kwani Kajala alimfanya nini huyu Harmonize? Alimfanya nini? Alitumia pesa nyingi sana kuliko kawaida au?
Lakini Harmonize anazidi kusisitiza kwamba sio kwamba pesa haiumi, inauma. Msije mkaona yuko kimya na nini mkajua haumii. So kama wewe uko kwenye nafasi ya kutumia pesa ya Harmonize, taratibu bana. Huyu mtu yuko na kidonda. Unaona anayoyaposti sasa hivi kwamba msione tunakaa kimya. Mkiwa mnachukua hela zetu muwe mnawaza haya matukio haya, kwamba ukiwaza haya matukio ya kudondoka asi utamuonea huruma. Ndio anachomaanisha kwamba anataka huruma na yeye kidogo kwenye pesa ambazo anawapa watu za matumizi. Na sasa sio kwamba tunazo nyingi, tunatoa kwa mapenzi. Zinauma, ila wanaume, ungwana, utu uzima ndio vinatufanya tuwe kimya. Sio kwamba hatuumii. Afu anacheka mwenyewe. Imagine umeumia kwenye mazoezi na unatakiwa kushinda game. No, I can imagine that my brother. Lakini si wewe mwenyewe ndo unachaguaga kuwapa pesa Harmonize. Sasa wakatae au anakujaga kukuomba ndugu yangu, ila kama uko kwenye nafasi ya kutumia pesa za huyu Makonde, basi consider hii kama ni, tuseme warning kwamba unavoenda kuomba pesa zake, zingatia hata haya maumivu ambayo anayapitia akiwa kazini. Kuna kudondoka baba. Wewe usifanye mchezo, kuna kudondoka, kuna na hii ya kudondoka sio yeye tu, afu kadondoka kidogo. We, kuna ile Aslay alidondokaga Kenya ile, do ilikuwa mbaya sana. Kaka yake mwenyewe amewahi kudondoka huko Sumbawanga. Na hapo wengi tu wanakutana na visanga, wasanii wengi tu wanakutana na visanga anapokuwa stage na nini ya kutokea yanatokea. Lakini ndo ajali kazini, wenyewe wanasema ajali kazini. Huwezi ukazuia vitu kama hivyo. Yaani ili itwe kazi lazima iwe na changamoto, na changamoto hazifanani bana. Mimi nina changamoto zangu kwenye kazi yangu, wewe unayenisikiliza una changamoto zako kwenye kazi yako. Lakini pia Harmonize naye na kazi yake ana changamoto zake. Kama hivyo msanii unadondoka jukwani, sasa utadondoka wapi? Utadondoka wapi tuseme? Utadondoka kwenye sijui utadondoka wapi, lakini stage ndo sehemu ya kudondoka na wewe. Maana ndo niseme ndo ofisi yako. Ndo pa kudondokea hapo. Changamoto zitakukutia hapo. Though kuna sehemu nyingine, lakini hiyo ni moja kati ya changamoto yako. So piga moyo konde. Ndo wanavyosemaga piga moyo konde. Sio kwamba piga moyo konde Harmonize. Piga moyo konde, Konde Boy. Endelea mbele kwa sababu maisha ni haya haya. Na bado changamoto ni nyingi tu utaziface, na pesa watachukua vile vile, trust me. Hakuna mtu mwenye huruma na pesa yako. Kwanza pesa ya watu tamu. Pesa ambayo hujaifanyia kazi, wewe unakula tu. Ai, tamu hizo Harmonize, mimi nakwambia. Sema big shout out to watu wote ambao wanafanya kazi. Bana, ukiwa na kazi yako, ukitafuna pesa yako mwenyewe, kwanza upangiwi, ubugudhiwi, wewe unakula tu. Si unakula unavyotaka wewe. Sasa hiyo ina ubaya gani? Harmonize Konde Boy anawakumbusha kwamba msiwe mnachukua tu hela zao. Mkiwa mnachukua hela zao, mwe mnawaza na haya matukio ya kudondoka stage. Ujumbe mzito, lakini kama anasutwa mtu. Sasa nani anasutwa? Mimi sijui. Anakumbusha tu watu bana, hizi ni ajali kazini, na anakumbusha watu kwamba mambo mengi yanawakuta huko kwenye makazi. Kwani na wewe unawaza kuna mtu kaambiwa hapa? Vibaya hivyo. Wewe unawaza nini baada ya kusikia hiki ambacho nimekusomea?